Matambiko yote yanayoambatana na mila na desturi za jamii yao katika mazishi ya rais mstaafu Daniel Arap Moi. Wazee hao wameelezea kushangazwa kwao na jinsi serikali na familia ya marehemu ilivyowatenga na mipango ya mazishi ambayo walitarajiwa ingefanyika huko Sacho alikozaliwa Moi.
Pamoja na yale wanayopigania ni kuruhusiwa kumzika kichwa chake kikiwa kinaangalia kunakochomoza jua. Wazee hao wamezungumza huko Sacho katika kaunti ya Baringo alikozaliwa Mzee Moi, ambapo televisheni kubwa imetundikwa na itakuwa wazi kwa watu kupata fursa ya kufuatilia mubashara mazishi ya Mzee Moi yatakayofanyika nyumbani kwake Kabarak katika kaunti ya Nakuru.
Huyu mzee alikuwa ni mzee ambaye clan yake ni Kibasiso, wanalengana na jua. Ye ni sote sote. Kesho wakati watakuwa na chimba kaburi yake, wakati nalaliswa huyo mzee ambaye ni ya clan ya sote, tota name ni sote, atakuwa kichwa taangaliswa sehemu ya sun.
So wakati hata watoto hawezi kwenda kukaribia pale, huwezi kubaliwa watoto, hata watoto ungalia mzee huwezi kubalikia. Watu wa rika yake na watu wakubwa wanaenda angalia, lakini sasa upelekwa watoto wachanga, mama iko na mtoto kwa pekani, hiyo si mzuri, si mzuri. Hata mama ambaye iko na mimba hawezi kubalika kuangalia mzee.
Purely it's a state function, it's a military function with its own traditions and how things are done on such occasions. So we cannot afford to mix. But given that the former president was a very religious man, of course, the church is going to play a very prominent role also. Yeah, but these other things of culture and cultural rights and so forth will have their place, no, but not now.